Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba, ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP George Katabazi amesema hatamfumbia macho mtu yoyote au kikundi chochote ambacho kitajihusisha na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma huyu hapa akieleza zaidi.
Mimi msionifahamu naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Nichukue fursa hii kuambia kwamba hali ya ukatili Dodoma, ukatili bado upo. Ukatili bado upo. Kwa hiyo hizi siku 16 za kupinga ukatili wa wanawake, hili ni jambo zuri na lazima liwe endelevu. Katika kipindi cha siku 16 tumetoa elimu, tumetoa misaada mbalimbali kwa madhula, na tukitoka hapa kuna misaada mingine tunaendelea kutoa kwa madhula, kwa wahitaji. Sasa haya ni matendo ya huruma. Nishukuru wote mliojumuika kutoa mahitaji mbalimbali kwa madhula na kwa wahitaji. Niwapongeze sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna vitu tumevitoa mbali ya elimu, na baada ya hapa tutaenda kutoa vitu hospitalini, lakini kwa wahitaji mbalimbali. Haya ni matendo ya huruma. Jamani, ukatili tupige vita kwa kila aina. Na hii ukatili, haya mapambano ni swala mtambuka. Jeshi la polisi kupitia dawati, hatuwezi peke yetu kufanikisha hii vita. Ndio maana tumeungana na wadau mbalimbali, taasisi za serikali na zile ambazo sio za serikali katika mapambano haya. Ukiona uhalisia watu wanavyofanyia ukatili, kwa kweli inahitaji tuungane kwa pamoja. Hili sio swala la dawati peke yetu, ni swala la wetu watu wote sisi sote. Kwa hiyo mapambano ya kupinga ukatili yanaanza na mimi nayeongea kama kamanda, kwa sababu ndio naongea kamanda wa jeshi la polisi, lakini yanatuongoza katika mkoa wa Dodoma, yanaongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini na sisi sote. Lakini niseme ukatili mkoa wa Dodoma kuutokomeza inawezekana. Ukatili mkoa wa Dodoma kuutokomeza inawezekana tukiungana sisi sote. Tukiungana sisi sote katika haya mapambano, hii ni vita. Lakini kwa hali halisi ukatili tumeweza kuudhibiti ikilinganishwa na vipindi vya nyuma, miaka 5, miaka 10 iliyopita. Japo kuwa takwimu zinaweza zikaonyesha kwamba ukatili unapanda katika mkoa wa Dodoma, lakini hii inaashiria jitihada za uelewa wa wananchi wana Dodoma kwamba wamekuwa na uelewa, lakini huu uelewa umetokana na dawati letu la jinsia na watoto, lakini na nyinyi ambao mko huku wadau mbalimbali. Kwa hiyo tujipongeze kwamba kesi zinaripotiwa, watu wanatoa taarifa, takwimu zinaonekana kupanda, lakini hii ni jitihada ya kazi yenu. Hongereni sana. Mimi sio hii nafasi kutoa salamu, lakini mimi niseme kwamba jeshi la polisi kwa kupitia dawati hatutamuonea mtu yoyote muhali, hatutamfumbia mtu yoyote macho atakayejihusisha na ukatili wa aina yoyote, ukatili wa jinsia, wanawake lakini na wanaume, bila kusahau watoto. Tutakuwa kwa kweli wakali kukemea hili, kwa sababu ukatili unagusa kila mtu. Kwa hiyo hatutakuwa na kupepesa macho katika hili. Na tambua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutakuwa kuna mdahalo, na hili likemeeni, lakini mje na mikakati na maazimio ambayo yataongeza chachu katika mapambano haya. Najua kuna ofisi ya mkuu wa upelelezi huko kwa upande wa polisi, ofisi ya mashtaka, mahakama, ustawi wa jamii na wadau mbalimbali, wazee wa kimila. Tuwe na sauti moja, Tupaze sauti, tutokomeze ukatili katika mkoa wetu ili Dodoma iendelee kuwa fahari ya Watanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siku 16 za kupinga ukatili kwa wanawake ni muda mchache sana, lakini sisi tunasema huu ni mwendelezo, hii ni chachu, hii ni kampeni ya kidunia, ni siku 16, lakini kuelekea siku 30 za Beijing. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nikupongeze, sisi tuko pamoja na wewe kukuunga mkono ili tuweze kufaharisha mkoa wa Dodoma. Mkoa wa Dodoma ni vinara, tuwe vinara. Na hapa tulipofanya haya maadhimisho hiki kilele, nilikuwa naulizia kuna mkoa gani wamefanya. Nadhani hii hebu ichukueni vizuri. Hakuna mkoa, mheshimiwa mkuu wa mkoa ambao wamefanya kilele. Kuulizia mkoa, mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ule useme kwamba Dodoma ni fahari ya Watanzania umedhihirika.
Ripoti kamili kutokea makao makuu ya nchi. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.